Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea. Tumeamka siku ya leo tena salama, na siku ya jana tuliishia katikati kwenye kesi ya mtoto Joshua, na leo tumekuja tena shuleni baada ya jana kuhangaika sana kumpata mwalimu ambaye inasemekana ndiye aliyekuwa akitengenezea sabuni shule ambayo mtoto yule alikunywa na ikamuathiri. Siku ya jana hatukufanikiwa kumpata, lakini leo tuko maeneo ya shule na tunashiriki kama nilivyowaambia, tunashirikiana na jeshi la polisi, tunashirikiana na ustawi wa jamii, na tumebaki kwenye gari, wao ndo wamekwenda shule waone kama wanaweza kumpata. Basi endelea kufuatilia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunapenda kubalance mambo au kuweka mambo upande huu na upande huu, tunasikiliza upande mwingine na upande wa pili pia tunamsikiliza. Tuko na dada ambaye anatuhumiwa kutengeneza sabuni shule, na sabuni hii ambayo imemuathiri mtoto Joshua, yeye atatuambia nini kilitokea kwa upande wake, pia tuweze kumsikiliza. Unaitwa nani dada Alfu? Hebu niambie nini kilitokea.
Naitwa Madam Evelyn Ndalo. Mimi siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni nimewahi nikafanya majukumu yangu, ikafika mchana ikafika asubuhi mida ya saa 5 tukaitwa na mkurugenzi, tukaenda ofisini. Kule darasani nimeondoka, sabuni yangu ilikuwa nimeweka ndani ya mfuko au ndani ya
Sabuni kiasi gani?
Ilikuwa ni kwenye chupa zile za nini? Zile za chupa za Uhai.
Za maji.
Nimeweka muda nimefunga.
Chupa ngapi? Chupa ngapi?
Zilikuwemo chupa mbili. Nimefunga mle, mkoba wangu nikaweka juu ya kiti, nikawa nimeingia ofisini kwenda kusikiza nini? Kwenda kusikiza kikao. Sasa niko ofisini nimekaa kama dakika 5-10. Wakaja watoto wakaniambia, "Madam, madam, njooni, kuna nini?" Kwa kweli sikupoteza muda na mkurugenzi akupoteza muda, akawasha gari tukaelekea Buzuruga moja kwa moja, matibabu yakaendelea.
No, yani ulivyokuja kuitwa madam, madam njoo uone, ulienda kuona nini?
Ile madam madam walikuwa wameshamleta, yani ile wananiita madam wameshamuita na yani ile wananiita madam na mtoto kumbe ameshakuja naye mpaka pale. Kwa hiyo hatukupoteza muda, gari ikawasha tukaelekea Buzuruga moja kwa moja kituo cha afya.
Na wewe ulikuta yule mtoto amekunywa chupa ngapi za hiyo sabuni?
Kwa mimi nilivyoanga kwa baada ya kwenda kuangalia kwenye mfuko wangu nilikuta ile chupa iko, yani iko robo. Chupa nyingine imefungwa, chupa nyingine iko robo. Sasa yani ni shote ni kwamba hakunywa chupa nzima. Si unajua ile chupa ya maji ilikuwa iko robo.
Chupa ya maji ile lita 1.5?
Chupa ile ya Uhai, ile chupa ya nusu lita ya Uhai iko tu.
Kwa hiyo alikunywa robo tatu.
Alikunywa kama robo kidogo tu kwa juu. Kwa sasa hatukupoteza muda, tukaelekea kwenye matibabu moja kwa moja.
Na walikunywa wangapi?
Walikuwa watatu, lakini wale wawili siku hiyo walipata discharge, wakarudishwa nyumbani mpaka leo hii shuleni wanakuja. Lakini sasa kwa yeye mmoja naona bado hali haikunanili sawa sawa.
Na mlivyofuatilia mligundua kwamba yeye ndo alikunywa nyingi au ilikuwaje?
Yaani kwa Sijaelewa.
Yaani wakati umekuja pale madam ulivyoitwa ukamkuta, hali uliyomkuta nayo yeye ilikuwa tofauti na wenzie au ilikuwa wako sawa?
Ilikuwa tofauti na wenzie.
Yeye alikuwa anatapika zaidi ya wenzie?
Kutapika hakutapika sana pale pale, ila baada ya kuchoma sindano Buzuruga pale akatapika, baadaye akawa amelala tu kapumzika.
Na
Lakini wale wengine baada ya kupata zile sindano hawakutapika kabisa, wakakaa kama masaa 2 wakawa wameruhusiwa kurudi nyumbani.
Na pale Buzuruga wakati mmempeleka alipata huduma gani?
Pale Buzuruga wakati tumempeleka, kwanza alipokelewa, tukafungua faili zikalipiwa. Baada ya hapo walimchoma sindano, sikujua ni sindano gani, baadaye akamwekea drip za maji.
Na baada ya kuchoma sindano akawekewa drip za maji, mama yake alifika wakati gani? Au alikuja shule au alifika hospitali? Aliwakuta tayari mko hospitali?
Kwa kweli mama yake alikuja hospitali, alikuta tayari matibabu yashaanza kuendelea matibabu.
Alikukuta wewe hospitali?
Alinikuta mimi hospitali tukiwa na mzee.
Mzee ambaye ni mkurugenzi wako. Na baadaye ikabidi muondoke mkamwacha na mtoto, si ndio?
Sikuondoka kwa muda ule, nakumbuka pale Buzuruga nilitoka muda kama ya saa 2 kasoro usiku ndo tuliruhusiwa. Maana yake alikuwa anasubiria sindano ya mwisho ambayo ni ya jioni achome aweze kurudi nyumbani.
Okay, kwa hiyo ulimwacha akaondoka na mtoto.
Akaondoka na mtoto.
Alafu baadaye ulimuona mtoto baada ya siku ngapi baada ya kuondoka pale Buzuruga?
Baada ya kuondoka pale Buzuruga, kesho yake nikapewa taarifa kuwa yuko Sekou Toure. Kwa kweli kesho na mimi nikaamka asubuhi sana, nikajiandaa nikaenda Sekou Toure. Nikamkuta Sekou Toure wako pale jengo la watoto wako wamelazwa.
Ulivyofika Sekou Toure ulimkuta na hali gani?
Pale kwa Sekou Toure nilivyomfika nilikuta sasa nilikuta alikuwa amelala. Sasa sijajua labda ilikuwa ni sindano za usingizi, ila alikuwa kwenye mashine lakini amelala.
Alikuwa kwenye oxygen. Na ulifanya nini sasa ulivyoenda?
Kwa pale hospitalini. Kwa vile kwa pale hospitalini sasa utaratibu wa asubuhi wa kuingia nilifika nikaingia, sasa sikujua utaratibu mwingine unaendeleaje yani.
Ulimsaidia nini yule mama yake?
Kumsaidia kiuchumi.
Yani si unajua mtoto ameshaugua na ameugua kutoka kwako, amekunywa sabuni ambazo ni za kwako we kama mwalimu, na yule ni mzazi tayari ameshahangaika, amepeleka hospitali zaidi ya tatu mpaka kufika Sekou Toure, alikuwa ameshatumia gharama. Wewe sasa kama ambaye ulisababisha, ulimsaidia kiasi gani?
Kwa ufupi ni kwamba sikumnani chochote, ila kwa ufupi mzee alionyesha kidogo ushirikiano.
Mzee ambaye ni mkurugenzi? Yeye alimpa nini?
Kuna pesa alimpatia, lakini siwezi nikasema kiasi.
Alimpatia shilingi 40,000, si ndio?
Sina uhakika.
Okay. Baada ya yeye kutoka Sekou Toure akaenda Bugando, Bugando akarudi nyumbani, mmekuwa mkimpa ushirikiano gani kwa mgonjwa?
Kwa mgonjwa sio kwamba nimemtenga kabisa. Ni ile ukitoka kazini unapita pale unamsalimia, kama una chochote unamwachia. Sio kwamba nimemwacha kabisa yule mama.
Anasema tangu ametoka Bugando ulishaenda kwake mara moja, ulienda na mwenzio, wewe ukampa mtoto shilingi 1,000 na mwenzio akampa 2,000. Na ulivyoenda hospitali kumuona pia ulimpa 1,000 ukamwambia akamnunulie Joshua anachokitaka, ni kweli?
Ninakumbuka siku hiyo tulikuwa na mwenzangu, tulienda pale, haikuwa 1,000. Ilikuwa kama shilingi 5,000.
Ulimuona Joshua? Umemwona lini mara mwisho Joshua?
Mara ya mwisho nimeona Bugando walivyokuwa na siku hiyo nimefika ndo akapewa ruhusa ya kutoka.
Alikuwa na hali gani?
Alikuwa anaendelea vizuri, sio kama alivyokuwa mwanzoni.
Na sasa hivi hujamuona tangu ametoka Bugando, sio?
Baada ya kutoka Bugando, kwa kweli sijaonana naye tena.
Sabuni tulipata taarifa baada ya kufuatilia na kuchunguza, tukaambiwa kwamba sabuni mara nyingine unakorogea shule, na siku hiyo ulivyotengeneza sabuni ambayo sio mbaya kwa Kwa walimu kama nyie sio mbaya. Na siku hiyo ulivyotengeneza sabuni, unaweza kuimute kidogo tafadhali? Kidogo tu. Siku hiyo ulivyomaliza kutengeneza sabuni inavyosemekana, baada ya wewe kumaliza kutengeneza sabuni ukazipaki kwenye hizo chupa na nyingine iliyobaki kwenye ndoo ilibaki chini ya meza pale.
Sabuni chini ya meza, sikuweka sabuni chini ya meza. Sabuni ilikuwa kwenye ndoo pale ofisini, ofisi ya mkuu.
Kwenye ndoo.
Kwenye ndoo ofisi ya mkuu.
Ulitengenezea ofisini kwa mkuu au darasani?
Sio darasani.
Ulitengenezea wapi?
Nilitengenezea hapo nje ya ofisini kwa mkuu. Baada ya hapo nikamaliza, nikafunika sabuni. Kuna baadhi nikazipaki, nikaweka juu ya ndoo tayari kwa kunawia. Kwa hiyo sasa kuna baadhi nikawa nimechukua nimeweka kwenye
Chupa.
chupa, nimeweka kwenye mfuko, kwenye mkoba wangu, nimeweka juu ya kiti. Ndio nikawa nimeitwa ofisini.
We ulijifunzia wapi kutengeneza sabuni?
Mafunzo haya niliyapata.
Wapi?
Ilikuwa ni kupitia mambo ya CCM vijana tulipelekwa kwenda kujifunza hapo CCM Kirumba.
Aha, mlifundishwa na watu kutoka SIDO?
Watu kutoka SIDO tulipewa na vyeti.
Ah, kweli kumbe una cheti, hongera. Kwa hiyo huwa una hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo huwa unatengeneza sabuni unauza, sio?
Lakini so ni kwa oda.
Ah, kama hivyo ulivyokutengenezea shuleni ilikuwa ni oda ya shule.
Ni kwa mtu ambaye akihitaji.
Ilikuwa ni oda ya hapa shule. Na kawaida hata mimi nimejifunza, nimepita SIDO nimejifunza mimi kutengeneza sabuni. Kawaida cha kwanza tunaambiwa tunapotengeneza sabuni lazima uvae kinga, uvae magloves, si ndio? Uvae maski na ile sabuni, yale material ya ile sabuni wakati unatengeneza tunaambiwa ikikudondokea, wanakwambia?
Huwa ni makali. Yale material huwa yana ukali wake.
Na tunaambiwa hata yakikudondokea mkononi ufanyeje?
Unawe.
Na maji ambayo yanatiririka, si ndio? Sasa wewe baada ya kutengeneza sabuni ile na haikuchukua muda, bado unajua inakuwa bado ni kali, bado ile material inaunguza, bado ni sumu, si ndio? Kwa nini uliiweka, uliiacha darasani na hiyo ya kwenye ndoo, kwa nini uliiacha bila kuweka kwenye matunzo ambavyo inatakiwa?
Kwa hiyo sabuni ya kwenye ndoo, manake labda tunikwambia sabuni ya kwenye ndoo tunahifadhi humo kwenye ndoo. Niliweka kwenye ndoo, nikaiweka ofisini kwa mkuu ili mwenyewe akija aichukue.
Aichukue. Na baada ya wewe kutengeneza ilichukua muda gani hao watoto ndo wakanywa?
Baada ya kutengeneza, manake ilikuwa ni morning asubuhi, nikafundisha, nikafanya vipindi vyangu vyote nikamaliza. Nimekaa muda kama ya saa 5 saa 6 kasoro nikaitwa kwenye kikao.
Aha, kwa hiyo ilikuwa ni ulimaliza kutengeneza kama baada ya saa moja ukaondoka au uliondoka wakati huo huo?
Baada ya kumaliza kutengeneza, si nikawa nimeshagawanyisha, nimeweka kwenye makopo kwa kule nje ili kila mtu aweze kunawa.
Ah, okay. Kwa hiyo bado ilikuwa ina ule moto. Sababu unajua sabuni kawaida ukitengeneza inatakiwa ilale.
Yaani manake nimetengeneza saa 1 asubuhi mpaka saa 5 mchana.
Ndo alikunywa.
Ndo alikunywa saa 5 asubuhi hiyo.
Pole sana. Umesema unaitwa nani?
Madam Evelyn Ndalo.
Evelyn nani? Basi mtazamaji, umemsikia Madam Evelyn Ndalo na pia ulimsikia mama mzazi wa mtoto ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo tuanzie hapa. Mimi kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation pamoja na jopo langu zima tumeweza kufanya hiki, lakini tunakuomba wewe unayefuatilia maombi na dua zako nyingi kwa mtoto Joshua kwa sababu hali yake sio nzuri. Na kingine, sisi tumeishia hapa, tunakabidhi serikali. Serikali ndio itakaona kama dada ana makosa au kama hana makosa, kama mtoto ndo mwenye makosa, kama mkuu wa shule ndo mwenye makosa, kama mkurugenzi pia ndo mwenye makosa, kwa sababu mama wa mtoto anasema mkurugenzi wa shule tangu mtoto wake amepata madhara haya hajawahi kumtembelea kabisa, na wala mkuu wa shule hajawahi kumtembelea mtoto kabisa. Dada, kwa nini mkuu wenu wa shule, kwa nini mkurugenzi hajawahi kwenda kumwona yule mtoto?
Mkurugenzi alishawahi kwenda kumuona yule mtoto.
Alimwonea hospitali wakati amempeleka Bugando nani Nyakato, si ndio?
Alimuonea hospitali alipokuwa Sekou Toure.
Alipokuwa Sekou Toure ile mwanzoni.
Mwanzoni.
Kwa nini sasa mtoto hajarudi shule kabisa na hamuendi, hamtaki kujua anaendeleaje?
Na baba yake amekuwa akija hapa mara kwa mara kuambia mtoto ana hali mbaya. Kwa nini huyu mwenye shule, kitu kimetokea shuleni kwake, kwa nini hajachukua hatua ya kwenda kumwona mtoto ameathirika kiasi gani? Akachukua simu yake akampigia mamake na mtoto simu, akamwambia Joshua akipona aje asome bure. Kwa nini hajaenda kumwona nyumbani? Hilo huwezi kujua mpenzi, hilo liko nje ya uwezo wako kwa sababu na wewe pia umeajiriwa. Basi mtazamaji, nakuomba kwa chochote kidogo ulicho nacho, naomba tumsaidie mtoto Joshua kuokoa maisha yake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Kwa leo tuishie hapa. Tutaendelea kukuletea mengi mengine jinsi ambavyo tunaendelea kupambana na maisha ya mtoto Joshua.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555. Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759 665 555.